Hizi zingine zote zitafanya na nini? Maana kazi ya uzee itafika mwisho. Tunapofika mbinguni hatuhitaji wazee wengine, kuna wazee 24 kule. Bwana Yesu asifiwe. Tunapofika mbinguni hatuhitaji wahubiri kama Pastor Maingi, kwa maana Yesu yupo. Haleluya. Tunapofika mbinguni hakuna deacons, maana malaika wako huko. So sisi kazi yetu ni kuimba na kuimba na kuimba na kuimba. Haleluya. Maana huko mbinguni hakuna kazi ingine tunaenda kufanya. Ni kufanya nini? Ni kuimba. Unaposhindwa kuimba hapa, sijui kama utaweza kuimba ile tu, itaguzwa gitaa tu hivyo na wimbo unaanza. Kama hujajifundisha kuendeshana na kiongozi anayewapatia key hapa, utaenda kupeleka kwia huko. Unajua queer voice, queer tunes, sauti ambazo si soprano, si alto, si bass, si mezzo soprano, si mezzo basso, si baritone, kadhalika, yaani huko. Afadhali uanze mazoezi hapa duniani. Haleluya, watu wa Mungu. Yeah. Pia nishukuru kwa washiriki ambao wamekuwa pamoja nasi katika kanisa hili, hizi senta tatu ambapo mliweza kupanga na kuona ya kwamba mweze kujumuika mahali pamoja. Hiyo ni baraka kubwa. Halo, maana inawapunguzia gharama. Haleluya, inawaletea joto kwa kukaa pamoja. Na wale ambao waliamua kumbonda, Mungu aweze kuwabariki sana, maana hawa watu wanachelewa. Yeah? Kuna wengine wanasema mimi kwangu ni hapa karibu, lakini anapofika kanisani ni saa ngapi? Saa ngapi? Saa 5. Na hata wakati mwingine jambo linatokea, anapotelea hapo hapo. Ikifika kitu saa 6 anasema hata saa 6 imefika, nitakuta mhubiri ikiisha. Anasema nitaenda tena, nitaenda kesho. Hizo vitu viko katika manyumba yetu. Kwa hiyo katika makambi ni mahali ambapo unaenda unakaa. Bwana Yesu asifiwe. Inakusaidia hata kupumzisha akili na mambo na shughuli za nyumbani za kila siku. Maana hii mihangaiko ya nyumbani haitaisha. Niulize watu wa Mungu, wale ambao walifunga kazi kuanzia Sunday wakaja hapa wamekuwa maskini. Unapowaangalia hivi unaweza kuona wakiwa maskini. Usipobarikiwa roho kwanza, hata mfuko utajazwa. Haleluya, watu wa Mungu. Leo ninataka tuangalie juu ya kitu kinachoitwa a request of permanent relationship. Haleluya. A request for permanent what? Relationship. Hiyo tu ndio nataka tuangalie. Tukikumbuka ya kwamba wiki nzima tumekuwa tukiangalia juu ya habari njema katika vita nini? Vita kuu. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa tukiangalia juu ya habari njema katika vita kuu. Na fungu ambalo linatuongoza ni fungu ni la kitabu hiki cha nani walikuwa na kile kifungo cha pesa? Kile kifungo cha pesa ni wapi? Wapi mzee wangu? Hiyo kuna pesa zingine ziko hapa. Kuna pesa zingine ziko hapa hazikuwekwa huko. Sawa. Si nilimwambia hata ikipita nitamwambia nitaonyesha mahali tutaweka. Haleluya. Ndio maana nilikuja na goti ambayo iko na mifuko mingi. Nyingine hapa. Hata ikipita more than 700 ambayo ile nimepeana tu hivi ni zaidi ya 700. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua ya kwamba kuna mahali tutaweka na hata nyinyi mtafurahia. Saa 8 mniulize tuliweka wapi. Si sawa hiyo? Maana sitaki kwenda na pesa yenu kama hamjasema patia pasta. Haleluya. Ukisema patia pasta, I will also bless you. Lakini kama hamjasema hiyo na siku naitisha ya kwenda nayo, nitawaonyesha mahali nitaweka. Nataka nisome katika kitabu hiki cha Yohana sura yake ni ya 4 na haya yake ni ile ya 7 na ile haya ya 8. Inasema, Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, "Nipe maji ninywe," kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Tuombe. Uhimidiwe Baba wetu kwa upendeleo wa pekee ambao umeudhihirisha kwetu, ndio maana umetukutanisha mbele zako ili unene nasi. Tunaomba Roho wako aliyetumika kuandika neno lako takatifu katika maandiko yako matakatifu Biblia aweze kuwa nasi akiongoza akili zetu pamoja na masikio yetu tuweze kusikia na zaidi tuweze kuelewa yaliyo mapenzi yako na mpango wako juu ya wokovu wetu. Katika dunia hii ambayo shetani ameweza kuleta vita kuu, na vita hii inapigana katika maisha yetu na katika akili zetu, tushindanie katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Katika kitabu cha Yohana sura yake ni ya 4 inazungumza habari ya mtu anayeitwa mwanamke Msamaria. Na kabla hatujafika kwa mwanamke Msamaria, niseme ya kwamba kuna mambo ambayo yanatendeka katika maisha ya mtu ili aweze kufanya kitu ambacho hakikuwa kinakusudiwa kifanyike. Hata katika maisha yako wewe mwenyewe kuna jambo ambalo linaweza kutendeka, wewe utaona kana kwamba alikuwa katika mpango, lakini kwa Mungu lilikuwa na nini? Na mpango. Lile jambo linapotendeka linaweza kutendeka uone kana kwamba lina hasara kwako, lakini baada ya muda mchache linakuwa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Hilo hilo ndilo lililotendeka ili mwanamke huyu anaitwa mwanamke Msamaria aweze kuandikwa katika Biblia. Linatendeka wapi? Unapoanza mstari wake wa kwanza inasema vizuri ya kwamba kwa hiyo Bwana ambaye ni Bwana Yesu
Kwa hiyo Bwana
unapoangalia mstari wa kwanza inasema, kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo, Bwana Yesu asifiwe, Mafarisayo wamesikia ya kuwa Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza, lakini Yesu mwenyewe hakufanya nini? Hakubatiza, bali wanafunzi wake. Verse 3 inasema aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya. Mstari wa namba 4 unasema naye alikuwa hana budi kupitia katikati ya Samaria. Hata tukiachia hapo, Bwana Yesu asifiwe. Unajua Yesu alikuwa anahubiri, kweli ama si kweli? Yesu alikuwa anahubiri na anafanya miujiza, watu wanakula, watu wanaponywa, watu wanafurahi na wanashangilia. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba yeye mwenyewe akiwa Judea, halo, akiwa wapi? Akiwa Judea, huyu Yesu akagundua ya kwamba Mafarisayo ambao hawakuwa wanamtaka wamepata habari ya kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko nani? Kuliko Yohana Mbatizaji. Na hii maneno imetoka wapi? Maneno hii imetoka kwa kikundi cha wafuasi wa nani? Wa Yohana. Kwa hivyo soon and very soon Yohana atadiminish na Yesu atafanya nini? Atainuliwa. Halo? Kwa sababu wanafunzi wa Yohana hawataki huyu mfuasi ama kiongozi wao sifa zake zifike mwisho, wakawa na kitu kinachoitwa uoga wa kuweza kuisha na kuwa hawana jina, na wakaanza kuongea maneno wanayoongea ni ya kwamba na huyu Yesu wa Nazareti ameanza kupata nguvu na umaarufu zaidi kuliko nani? Kuliko Yohana. Maneno ikamfikia ama ikawafikia Mafarisayo. Halo? Na Mafarisayo wamekuwa adui tangu nyuma.
Hawamtaki kumtambua Yesu kama Masihi. Kwa hivyo walikuwa na wivu naye, na katika mipango yao ya kuweza kupigana naye, Yesu alipojua ya kwamba Mafarisayo wamejua ya kwamba ana wafuasi wengi, neno la Mungu likasema akapanga kurudi mpaka wapi? Halo? Akapanga kurudi wapi? Kwao Galilaya. Bwana Yesu asifiwe. Njia ya kutoka Judea kwenda Galilaya, ambayo Galilaya iko pande hii, Judea iko pande hii, ilikuwa ya mzunguko. Wanazunguka hivyo mpaka wanakuja huku. Kwa nini wanazunguka? Hawataki kupitia katikati, kwa maana hii ni Samaria. Bwana Yesu asifiwe. Iliyoko katikati hapa ni nini? Ni Samaria. Neno la Mungu linasema ilikuwa wanastahili kuzunguka, na kwa sababu wanastahili kuzunguka, Biblia inasema hivyo haikuwa, huyo hakuwa mpango wa nani? Wa Yesu Kristo. Anasema hakuwa na budi kupita Samaria, kupita Samaria. Na wakati Yesu ameanza safari, maana safari hii si ya punda, si ya ngamia, si ya farasi, ni ya nini? Ni ya miguu. Yesu akaanza safari, akatoka Judea akielekea Galilaya, lakini apitie katikati ya mji wa Samaria. Anasema alipoteremka akafika kupitia Samaria, akafika katika kamuji kalipokuwa kanaitwa Saika. Kalikuwa kanaitwa Saika. Na hapo Saika ndiyo Yakobo, halo, mtoto wa Isaka alikuwa tayari amenunua na kuweza kumgawia kijana wake Yusufu aliyekuwa ameuzwa kule Misri. Mahali pale alikuwa amechimba kisima huyu Yakobo, na hiki kisima yeye alikuwa anakunywa maji kutoka wapi? Kutoka kwa kile kisima. Biblia inasema alipofika pale, kwa maana walikuwa wamechoka, masaa ya mchana, jua limewaka, Yesu Kristo akiwa amechoka akakaa kando ya kisima. Bwana Yesu asifiwe. Akakaa kando ya nini? Akakaa kando ya kisima. Na anapokaa kando ya kisima, he has a very special mission. Si ya kwamba ana kiu. Halo? Si ya kwamba ana nini? Si ya kwamba ana kiu, ni special mission. Na kwa sababu ako na special mission, akaambia wanafunzi wake, ninyi tokeni muingie mjini mkanunue vyakula. Wakati wameenda tu, mwanamke akatokea. Haleluya! Mwanamke alipotokea, Yesu akamwambia, fanya nini? Nipe maji ninywe. Unajua, unaposoma Biblia ya Kigiriki haisemi maji, halo, inasema kinywaji, na kinywaji kinaweza kuwa chochote. Hata Biblia ya King James haisemi maji, eh? Inasema give me to drink. Nini hiyo? Anything that is drinkable, si sawa? So huyu mwanamke, Yesu akiwa pale akamwambia huyu mwanamke, nipe maji nifanye nini? Ninywe. Na ajabu ni ya kwamba Yesu anajua vizuri sisi Wayahudi, Bwana Yesu asifiwe. Wayahudi ni wazao wa mtu anaitwa Benjamin na Juda peke yao. Benjamin na nani? Na Juda. The Southern Kingdom iliyobaki Jerusalem, hao ndio wanaitwa Juda, Jewish. Na hawa ndio wanaosema hawa walio Samaria ama Wasamaria hawa nao ni ndugu zao, si ni Waisraeli pia, yeah? Lakini kwa nini hata ongei? Kwa nini hawazungumzi kimoja? Huu uadui ulitoka wapi? Unaposoma Biblia inakwambia wakati Syria ilikuja ikachukua Israeli mateka, the 10 tribes ikawapeleka kwao mwaka wa 722 BC. Halo, mwaka wa ngapi? 722 BC. Walipoenda matekani kule uhamishoni, watu wale walichukua zingine kabila nne wakaleta katika nchi hii ya Samaria ambayo inaitwa Samaria, ambao si Waisraeli. Maana Waisraeli wale kabila 10 zilikuwa zimechotwa na wakabaki wachache.
Walipokuja wakafanya kitu kinachoitwa intermarriage. Bwana Yesu asifiwe. Wakawa wamejichanganya na watu wa mataifa. Tuko pamoja? Kwa hivyo wakawa ni watu ambao wamechanganyikana. Uadui huu ndio ambao umekuja kutoka miaka hiyo. Hata Waisraeli hawa the Jews walipoenda captivity kule Babyloni miaka ya 500 BC, after 200 years, ukweli ni ya kwamba walienda na uadui na waliporudi walirudi na ile chuki. Mpaka wakati Yesu anapozaliwa hawakuwa na any common relationship kwao. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Waisraeli hawa ndio ambao kwa sababu ya intermarriage ambayo wamefanya na watu ambao wameletwa huko wa mataifa, ndio maana wamecreate uadui na Wayahudi. These two tribes za Southern Kingdom, Judah na Benjamin. Halo? Hawa ndio wanakuja. Yesu anakuja anakuta huo uadui na ni ndugu yake. Yeye mwenyewe Biblia inatuambia hakuwa na budi ya kuweza kupitia huko kwa sababu kuna kazi alikuwa anaenda kufanya. Na anapoketi pale kwa kisima, Biblia inasema mwanamke akaja na Yesu akaongea naye. Haleluya. Na Yesu akafanya nini? Yesu akaongea naye. Akamwambia fanya nini? Nipe maji. Kwa nini? Halo? Kwa nini? Nitafuta kiboko. Biblia inasema mstari wa 8, kwa sababu wanafunzi wake walikuwa wamefanya nini? Kwa hivyo hapa wamebaki watu wangapi? Kwa nini anaongea na huyu mwanamke wakati ambapo wanafunzi wake hawapo? Wanafunzi wake wote ni Wayahudi. Ni Wayahudi. Ile chuki na ule wivu, ule uadui uko kwao. Bwana Yesu asifiwe. Na anapoitisha huyu ama anapoomba huyu mwanamke maji, anaomba akiwa yeye peke yake na wale wengine hawako. Na ndio maana mwanamke anashangaa. Anamuuliza, ai, imekuwaje? Unaniomba maji ukunywe? Whereas hatuna uhusiano wowote sisi wa Samaria na ninyi Wayahudi. Hatuongei, hatuombani, hatusaidiani, imekuwaje? Ndio maana mwanamke anashangaa. Umeona anashangaa? Unaona anauliza swali. Ni nini kilichokuwa katika mawazo ya Yesu na ni nini kilichokuwa katika mawazo ya huyu mwanamke? Na katika kisima ni nini inayokuwa pale? Unapoangalia katika Biblia, halo, katika lugha ya Kigiriki, si mwanamke achote maji ampatie akunywe. Si mwanamke achote maji apatie mwana Yesu afanye nini? Akunywe. Bali ni mwanamke achote maji na amnyweshe Yesu akiwa anashikilia. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke achote maji alafu amnyweshe nani? Hivyo ndivyo alivyostahili kufanya. Haleluya. Hivyo ndivyo alivyostahili kufanya. Hebu nione vijana watatu. Hebu naona vijana watatu tu. Just three boys, young. Si ujitoe ama nikulenga kwa kidole. Eh? 16 up to 19. Njoo. Kama wewe ni kijana wa kiume, njoo. Fanya haraka. Simuje. Na kweli wako hapo wameketi. Njooni hapa. Njooni hapa. Hata kama uko na tochi sasa njoo. Simama, simama tu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua vijana wanapenda kuogopa ogopa. Kwa nini mnaogopa? Ehe, lete kiti. Lete kiti. Weka hapa. Very good. Hebu mwingine aweke kiti hapo, weka chako hapo, kalia hapo baba. Hapo tu. Weka hapo. Chukua kingine, Chukua kingine, chukua kingine, weka hapa na ukalie. Ukiweka kiti kalia. Bwana Yesu asifiwe. Mnawaona? Are they smart? Haya, sasa nataka wasichana watatu. Nataka wasichana watatu. Volunteer. Kama wewe ni msichana, usimame. Hapa tuko na wazee na wamama na vijana wa kiume. Na wengine naona kama wasichana ni akina nani, no paradise. Very good, madam. Karibu mwingine. Njoo. Njoo, simama hapo. Simama hapo. Mwingine, mwingine apite hapa, mwingine apite hapa, watatu tu. Very good. May God bless you for your courage. Asimama hapo. Hapo hapo, usipite hapo. Bwana Yesu asifiwe. Katika utamaduni wa Waebrania. Katika utamaduni wa Waebrania. Na unaona hii maji? Hii ni kisima. This is a well. Bwana Yesu asifiwe. Hiki ni kisima. Na ikiwa kisima kikiwa hapo kilipo, katika utamaduni wa Waebrania walikuwa na utamaduni ya kwamba mwanamume yeyote anapofikia wakati wa kuoa, wakati wa kufanya nini? Wa kuoa. Maana walikuwa wanastahili kukutana na wasichana. Wasichana wote, binti ambao wamefikia kiwango cha kuolewa, wamama wanachota maji asubuhi na jioni maji inachotwa na binti zao. Haleluya, watu wa Mungu. Hivi ndivyo huku ndivyo mnafanya? Eh? Kwa hiyo mabinti wote walikuwa wanachota maji masaa ya jioni, lakini masaa ya asubuhi ni akina nani wanaenda kisimani? Ni wamama. Tuko pamoja? Na ilikuwa utamaduni wao katika Waibrania ama Kiibrania ya kwamba wakati kijana amefikia umri wa kuoa na anataka kuoa, yeye ataenda asubiri karibu na kisima. Wewe unaona kisima? Unakiona? Haya, wewe unaona kisima? Wewe unaona kisima mahali kipo? Very good. Hiki ndicho kisima cha maji, mahali watakao waenda kuchota. Wakati wa jioni, maana tayari wamepewa nafasi na wazazi wao. Haleluya! Ndio wasichana hawa walikuwa wanachukua vibuyu vyao, nyungu zao, na wanaenda mtoni kufanya nini? Kuchota maji. Na wakati huo huo vijana nao, kwa sababu wamefikia umri wa kuoa, wanaenda wanategea kule kisimani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo msichana anapokuja, halo, msichana anapofanya nini? Anapokuja kutoka kule atakakotoka, akiwa anakuja majini, anapokuja majini, msichana, kijana anayetegea pale kwa maji aone huyo msichana ni mzuri, ninampenda. Kitambo msichana afike kwa maji, kuinama kuchota, kijana ameomba maji. Haleluya, watu wa Mungu. Kijana amefanya nini? Ameomba maji. Na kama huyu msichana kwa kweli amependezwa na huyo kijana, anachota maji na anamnywesha. Halo? Amefanya nini? Anamnywesha. Ina ishara ya kwamba huyu msichana amekubali uhusiano wa huyu kijana. Saa 2 jioni, hana shughuli na yeye, anaenda anachota maji, anafanya nini? Saa 2 jioni kijana anashika njia, anaenda mpaka kwa msichana, kwa sababu kuna msichana aliyenywesha na kuna msichana aliyemnywesha maji alipomuomba. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo ilivyokuwa katika utamaduni wa nani? Wa Waebrania. Ndio maana utaona katika Biblia inatuambia mtu anayeitwa, anaitwa nani? Mtu anayeitwa Mtumwa wa nani? Wa Ibrahimu. Alipata Rebeka wapi? Halo? Alipata Rebeka wapi? Alipata kisimani. Mtu anayeitwa Musa alimpata Zipora wapi? Kisimani. Lakini mnaweza sema na kweli alimpata kisimani, lakini ilikuwa mchana, si mchana. Halo? Alikuja akanyweshwa, akanywesha na wakaenda nyumbani. Msichana akamjia jioni. Kwa mujibu wa kitabu cha Mwanzo cha Kutoka sura ya 2 mstari wa 15. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kusoma hadithi ya Yakobo katika kitabu cha Mwanzo 29 utakuta hadithi pale. Wote wanakutana wapi? Sasa niulize, ninataka kuuliza hao vijana, maana hao ndio wamekuja kisimani kutegea waweze kupata wachumba. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Yes. Wewe unapenda nani? Unasema nini kana kwamba hamkupendwa ama kupendana? Yaani hamjawahi kupendwa? Halo? Ninyi mnacheka, hamjawahi kupendwa. Alafu mnacheka nini? Ulipoambiwa nakupenda aki ni wewe tu ulicheka? Ah, msicheke na nini? Sasa. We, ni huyu, ni huyu ama ni huyu? Sema, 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 sema. Wewe unapenda gani? Ah, very good. Wewe unasema unapenda gani? Sawa. Hebu sikia. Ah, thank you. Hebu sikia. Hawa wote wataenda kuchota maji. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Wote wataenda kisimani? Wote wataenda kisimani. Halo? Na yule ambaye kijana huyu anayesikia huyo ndiye ninayependa, atakapomuona akiwa anakaribia kisima, naye anafanya nini? Anasimama. Na hana maneno mengi, anamwambia ninaomba nipe maji nifanye nini? Hiyo tu. Si ni sawa? Na anapewa maji. Binti huyu atachukua maji afanye nini? Amunyweshe. Tuko pamoja? Alafu amalize arudishe, afanye nini? Aende. Na mwingine aje naye afanye namna gani? Afanye namna hiyo. Sasa mimi ninaketi ninasubiri hawa waende wakachote maji. Nani anataka kuchota maji akiwa wa kwanza? Ni wewe. Haya, karibu, chukua mitungi, nenda kisimani. Haya. Very good. Very good. Chukua mitungi, nenda kisimani. Na mimi niko hapa tu. Kwa kisima kiko hapa. I'm expecting kila mtu apite hii njia mpaka kisimani. Maana kuna kitu kako pale kama hamjui. Inasema basi karibu.
Naomba unipe maji ya kunywa.
Hata sikuinue, hata sikuinue. Just mfanyie hivyo nilikuwa nafanya. Hivyo tu. Anastahili kuja hapa, ainame mpaka umnyweshe. Anastahili kuja hapa, umnyweshe au kisimani. Anaomba maji yakiwa mbali. Eh? Unajua ninyi mmezoea kucheka. I'm so much thankful kwa sababu kuna watu wako nje na nilikuwa nimewaambia sitatumia mic. Sasa watu wao wanasikia bila kufanya nini? Maana niliwaambia ndani kuna vituko, hawakusikia. Bwana Yesu asifiwe. Thank you so much dada. Nice time. Mwingine anayekuja kisimani.
We, unampenda usikumpende? Huyo kijana bado hajafikisha, si ndio? Eh, oh, wewe hujafikisha. Haya, karibu. Karibu. Yule mwingine aje matini. Ili yule naye aje tuone kama anapendwa ama hapendwi. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Haya, hebu sikia, kaeni sasa. Hebu sikia, kaeni, kaeni, kaeni. Thank you so much. Unajua, wakati Yesu anaposema nipe maji ninywe, kwa huyu mwanamke Msamaria anamwambia ya kwamba I need a permanent relationship with you. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua huyu mwanamke Msamaria yeye alikuwa na nini? Alikuwa na maji. Alikuwa kwa maji. Lakini tabia yake haikuwa inapendeza. Katika kijiji chote kilikuwa kinamjua yeye ni mtu wa namna gani, ni mwenye dhambi asiye hata kubalika katika jamii kwa sababu ya mienendo ya nani? Kwa sababu ya mienendo yake. Lakini inambidi Yesu apite Samaria kwa maana anataka kumwokoa huyu mama. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati anapokuja kwake huyu mwanamke, Yesu anamwambia naomba maji. Anamuuliza, kwani wewe ni mtu wa namna gani? Si ninaona wewe ni Myahudi na mimi ni Msamaria, na sisi huwa hatuna nini? Hatuna uhusiano. Anamwambia kama ungalijua ni nani anayekuomba maji unywe, ungalimuomba yeye naye angekupatia maji. Haleluya! Maji ambayo ndani yako yatafanya kuwa chemichemi ya nini? Ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba kama ungejua ni nani anayeomba kuwa na uhusiano na wewe, ungemkubali haraka iwezekanavyo, ama wewe ungemuomba huo uhusiano kabla hata ya yeye kukuomba. Ungeelewa maisha yako inakuelekeza wapi. Ningeelewa maisha yangu inanielekeza wapi. Ningemuomba huyo aliye na maji ya uzima, anangenipatia mimi, nami ningeweza kuishi milele. Haleluya! Mwanamke kwa mshangao akauliza, kwani wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupatia kisima hiki, na yeye akanywa maji, na hata nini? Yeyote anayekunywa haya maji anafanya nini? Anaona kiu tena. Haleluya! Lakini maji ninayotoa ni maji ambayo hautaweza kwenda mtoni tena. Akasema nipe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Yesu anapotaka kufanya kitu na anapotaka kuleta wokovu kwako, angalii wewe na mume wako, angalii wewe na watoto wako, anakuangalia ukiwa peke yako, peke yako. Angalie environment, wale ambao wanakusurround, maana anajua wanaokusurround wanaweza kuwa kikwazo katika maisha yako, na ndiyo maana yeye mwenyewe hakuweza kuapproach mama Msamaria akiwa na wanafunzi wake, maana wangekuwa kikwazo. Halo, wangekuwa nini? Wangekuwa kikwazo. Wakati huyu mwanamke alitamani na akaweza kumwangalia Yesu na akaona kwa kweli si mbaya, ni mzuri, huyu ni mwanaume mzuri. Wakati Yesu anamsukuma kwa maji ya uzima wa milele na uhusiano wa maisha yanayoweza kupatia tumaini la kuishi milele, yeye mwanamke anaangalia, na huyu naye ni mwanaume mzuri, mtanashati kabisa, haleluya, smart kabisa, anayeweza kupendeka. Mbona ananipatia maneno mpaka yanaguza moyo wangu? Akasema, nipe hayo maji nifanye nini? Nipe hayo maji ninywe. Haleluya. Neno la Mungu linasema, halo, Yesu akamwambia nenda ulete mume wa nani? Wako. Nenda ulete mume wako.
Mwanamke akasema kwa utani kumaliza shughuli haraka ili waweze kupatana na nani? Akamwambia kwa kweli sina. Akamwambia umesema ukweli. Umefanya nini? Umesema ukweli. Umesema ukweli ya kwamba wewe una mume. Na ndiyo maana saa hii uko na wangapi? Halo? Uko na waume wangapi? Watano. Na wako uliye naye nyumbani saa hii wangapi? Wa sita, hata si wanane. Haya akasema, huyu naye ni nani? Nilikuwa nafikiria ninamaliza, kumbe nilikuwa nachimba moto. Halo? Maana Yesu anataka kumsaidia yeye huyu mama asiangamie. Sijui ni nini Yesu aliona katika maisha ya huyu mama. Sijui ni nini Yesu alielewa katika maisha ya huyu mwanamke. Sijui kulikuwa na kifo ambacho angerudi na kuuawa, sijui. Lakini aliona huyu mwanamke hapo katika hatari. Maisha yake mahali anapoenda kuishia ni katika kifo, na ndio maana ilimbidi lazima apite mji wa Samaria na anakutana na huyu mwanamke. Purposely kwa huyu mwanamke. Yesu angetoka mbinguni kwa ajili yako peke yako katika dunia hii. Na anatoka mbinguni ili aweze kuja na akuokoe kutokana na kifo ambacho kinakukabili, kinakukodolea macho. Maana shetani ambaye ameangusha dunia yetu angali anapigana na anakutafuta aweze kukumaliza. Huyu mwanamke akasema, halo, kwani wewe ni nani? Baba zetu walikuwa wanaabudia katika mlima huu na Wayahudi wanaabudia Yerusalemu. Halo, wanaabudia wapi? Yerusalemu. Yesu, hebu tusome tusije tukarukaruka bure hivi. Inasema namna gani? Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Hiyo ni mstari wa 17. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa siye mume wa nani? Siye mume wako. Hapo umesema kweli. Bwana Yesu asifiwe. 19, yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona kuwa wewe hu nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudu. Yesu akamwambia, mama, unisandiki. Saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala mlima huu ama kule Yerusalemu. Haleluya. Ninyi mnaabudu msichojua, sisi tunaabudu tujuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Watoka kwa wapi? Kwa Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba Waisraeli hawa kabila 10 na Wasamaria wana imani ya kwamba katika mlima huu, na hiyo mlima inaitwa mlima, unapoangalia katika Biblia ni mlima More. Halo, mlima gani? More. Huko ndiko walikuwa wanamwabudia, lakini Wayahudi wanasema sharti tuteremke wapi? Sharti tuteremke Yerusalemu. Hiyo sio shida. Katika mahojiano ya Yesu na mwanamke, kile ambacho Yesu anamulika ni maisha ya huyu mwanamke. Je, do you understand yourself ya kwamba wewe ni outcast katika dunia? Wewe hauna muda wa kuishi katika dunia. Maisha yako imo hatarini. Wakati wowote unaweza kutangazwa ukiwa maiti. Anapozungumza na mwanamke Msamaria, anazungumza na wewe mwenyewe na mimi mwenyewe katika maisha haya. Ndio maana anasema I need a permanent relationship with you. Maana ninapoangalia mahali naelekea na maana ninapoangalia dunia mahali naelekea, ninaona ya kwamba soon and very soon dunia inaisha na wewe unaisha ukiwa ndani yake bila matumaini yoyote.
Ndio maana Yesu amekuja duniani. Ndio maana Yesu amepita njia ya kwenda katika mji wa Samaria ili aweze kumwokoa mwanamke asiyekuwa na stahili hata kuokolewa, aweze kumwachia tumaini la uzima. Mwanamke akamwambia, na ninaona wewe ni nabii. Haleluya! Ninaona wewe ni nani? Naona wewe ni nabii. Maana babu zetu walikuwa na mwabudu huku na ninyi mnasema huko. Haleluya! Huko ndiko mlikuwa mnamwabudu. Yesu akamwambia, ndio, wakati unakuja. Haleluya! Wakati unafanya nini? Wakati unakuja ambapo hamtamwabudu katika mlima huu wala huko Yerusalemu. Hamtamwabudu katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Haleluya! Lakini elewa ya kwamba hata kama hamtamwabudu kule Yerusalemu na hamtamwabudu katika mlima huu, wokovu unatoka kwa Wayahudi. Hiyo tu. Nao Wayahudi ni akina nani? Ni wale ambao walikuwa wamebaki wakitafuta na kujisifu kwa sababu ya Mwokozi Yesu atakayezaliwa kwao. Ndio maana Israeli wakaweza kujisifu eti Masihi atazaliwa. They have the message. Wacha nikwambie, Wayahudi wa siku zile si wengine ni Waadventista, Wamweteria, Waambassadors na Wafoje. Watu wanaojisifu ya kwamba tuko na imani na imani ya kweli ya kweli, Wasabato wherever they are, ya kwamba tuko na imani, imani ya kweli, tunazishika amri 10 na amri ya Sabato, tuna ushuhuda wa Yesu, tuna ujumbe wa afya, tuna ujumbe wa family life, tuna ujumbe wa unabii unatupeleka, na tunaona ya kwamba kule tunakoelekea soon and very soon, sisi ni watu wa Mungu, anakuja twende nyumbani. Lakini ndani ya mioyo yetu, maisha yetu ni maisha yaliyo na chuki na wale ambao tumeacha pale nje. Ni maisha yaliyo na madharau kwa wale ambao wanamwabudu Mungu katika siku zingine. Wanatafuta kumjua huyo Mungu, inashindikana. Wanatafuta kumuona huyo Mungu, tunasema tunamjua katika maisha yetu, tunakuwa ni giza tu. Hivyo ndivyo ilivyokuwa na Wayahudi, lakini Yesu akaweza kuvunja ile mipaka. Hebu sikia neno la Mungu linasema namna gani, watu wa Mungu? Unamwambia Mungu ni roho, haleluya, nao wamwabuduo yeye inawapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunasikia hata kama sisi ni wenye dhambi, hata kama tumekataliwa, hata kama tumetengwa, hata kama hatuonekani kana kwamba sisi ni watu wa Mungu, tunasikia na tunajua ya kwamba kuna wakati Masihi atafanya nini? Atakuja. Naye atakapokuja atatufunulia hayo mambo yote. Nisomewe mstari ambao umebaki hapo chini, nasema 26.
26 inasema, Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe
Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe Ndiye.
ndiye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Ya kwamba unayezungumza naye si yule uliyekuwa unasikia katika hadithi, ni yeye mwenyewe Kristo Masihi. Dakika hiyo alimwambia hivyo, wanafunzi wakaja, mama naye akatoroka. Ametoroka akiwa na ujumbe gani? Anatoroka akiwa anasema, njooni mumuone yeye ambaye ameniambia siri zangu zote zote. Si njooni muone Kristo, si njooni muone Masihi, ni njooni muone mtu ambaye ameniambia mambo ya siri zangu zote, na kijiji chote kikaweza kutoka. Hebu sikia watu wa Mungu, Yesu huyu aliyemtafuta mwanamke Msamaria ili aweze kumwokoa, anayehitaji uhusiano wa kudumu na mwanamke Msamaria. Angalia, ni mtu mwenye dhambi anahitaji uhusiano wa kudumu naye. Haleluya! Yesu aliyeomba maji katika kisima, huyo huyo Yesu ilimbidi aweze kuja duniani. Halo, ilimbidi aweze kuja duniani, na alikuwa anaishia Golgotha pale Kalvari. Hiyo ndio ilikuwa njia yake. Bwana Yesu asifiwe. Na ilibidi aweze kupita njia hii. Hebu sikia, Unaposoma katika kitabu cha Yohana hiyo hiyo, Yohana Injili 19 inasema namna gani? Nisome mstari wa 28. Ehe, inasema
Kitabu cha Yohana Injili.
Yohana Injili sura ya 19 mstari wa 28. Hebu nasoma.
Baada ya hayo Yesu hali akijua ya kuwa yote yamekwisha,
Hebu sikia, anasema baada ya hayo Yesu akiwa anajua ya kwamba yote yamefanya nini? Yote yamekuwa,
ili andiko litimizwe,
ili andiko liweze kutimia, akasema Naona kiu.
akasema, "Naona kiu."
Yesu hako msalabani na anataka kutimiza andiko, na andiko analotaka liweze kutimia, akasema namna gani? Naona kiu. Nisomee, soma 29 inasema
Kulikuwako huko chombo kimejaa siki.
Kulikuweko chombo huko, chombo kilicho kimejaa ziki.
Basi wakatia sifungo iliyojaa siki juu ya ufito wa hisopo, wakampelekea kinywani. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, akasema, "Imekwisha."
Imekwisha.
Akainama kichwa,
Akainama kichwa,
akasalimu
akasalimu roho yake. Haleluya! Hebu sikia mstari wa 28 unasema Yesu akiwa anajua ya kwamba wakati wake umefika na andiko lazima litimie, akasema ya kwamba naona kiu, naona kiu, naona kiu. Anaomba maji vile vile alivyoomba maji kwa mwanamke mwenye dhambi Msamaria, ndivyo anavyoomba maji kwa watu wanaomsulubisha. Bwana Yesu asifiwe. Na kile ambacho analenga ni ya kwamba ninyi ambao mnaniagika hapa, kama mungalijua ni nani mnayetumika kwa msalaba, mungemuomba maji ya uzima. Vivyo hivyo na ili waweze kutimiza andiko ya kwamba we do accept that request ya kuwa na uhusiano wa kudumu nawe. Biblia inasema kulikuweko na ziki pale, wakaweza kutia sponge na wakainua kwa mti mpaka kwa mdomo wake. Ilipomguza akasema imekwisha. Haleluya! Ni nini imekwisha? Nilichokuwa ninaomba niweze kuwa na uhusiano wa kudumu na mwanadamu imetimia. Nilichokuwa nimekuja kufanya, kutafuta uhusiano wa kudumu na mwenye dhambi, imekwisha timia. Maana nimemuomba uhusiano, kinywaji na alichokuwa nacho ndicho ameweza kupatia Yesu Kristo. Haleluya! Kwa hivyo wapendwa, hata unapotangatanga kule unapotangatanga, hata ninapojificha kule ninapojificha, ulimwengu wenyewe umedhihirisha unahitaji uhusiano wa kudumu na Yesu Kristo. Ulimwengu mwenyewe umeshuhudia ya kwamba huwezi ukajikomboa ukiwa adui wa Yesu Kristo, lazima uweze kuwa na uhusiano. Na ndio maana Yesu Kristo akatoa uhai wake kwa ajili yako na kwa ajili yako. Hakutaka kujua watu watasema nini anapotunikwa juu ya msalaba akiwa uchi, uchi, uchi wa mnyama. Unajua uchi wa mnyama? Hakuna mjui. Uchi wa mnyama una manyoya. Huyu ni uchi wa binadamu, mtu mzima 30, miaka 30 na mtu mwanaume ambaye ametahiriwa anatunikwa juu ya mti, but akiwa pale anasema ninataka uhusiano wa kudumu nawe. Biblia inasema vizuri ya kwamba hakuweza kuogopa kifo. Hiyo aibu ambayo unaona akiwa pale, akiwa hana nguo, yeye hakuona hiyo. Alichotafuta ni uhusiano wa kudumu na wewe mwenye dhambi, ili kupitia kwake yeye aliye na uzima wa milele tuweze kuokoka na kuwa na uzima wa milele. Ni nini ameona? Ameona ya kwamba dunia ni kuisha inaisha na ina mwisho wake, na hii dunia hakuna mahali inaenda, na watu walioumba kwa mikono yake hawaelewi, maana ni mateka wa dhambi katika dunia hiyo. Yeye akatoka mbinguni, ikambidi apitie duniani.
Akiwa anaenda Golgotha, mahali ambapo yeye atakapofika kila kitu, unabii wote utaweza kutimia. Na anapofika pale anasema, "I will tell you my brethren, I need something to drink. Nina kiu, ninaona kiu, naomba unipe kinywaji." Mwanadamu ambaye alifikiria ni kumwangamiza na mwangamiza Yesu akampatia ziki, lakini si kwa sababu alikuwa na kiu. Hivi mwanamke ya Msamaria alimnywesha maji? Halo, alimnywesha maji? Hakumnywesha. Na ziki, Biblia inasema alikunywa, aliwekelewa kwa mdomo. Alichokuwa anatamani kuona ni katika utamaduni wenu ninyi Waibrania, katika utamaduni wenu, mtu anapokuomba kitu, unapokubali unamnywesha, na unapomnywesha unakubali uhusiano na yeye. Je, mimi ninaomba uhusiano kwenu, watu wa Mungu, ninaomba uhusiano kwenu. Je, mko tayari kunipatia uhusiano wa kudumu katika maisha yenu? Ndio maana Yesu alipoinuliwa ziki hivi tu ikiwa kwa sponge, akasema imefanya nini? Imekwisha. Thank you. What I was requesting imeweza kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Si wewe umeanzisha uhusiano na Mungu, ni Mungu ameanzisha uhusiano na nani? Ndiyo maana kitabu cha Yohana sura ya 3:16 inasema Mungu aliupenda ulimwengu akatoa mwana kwake wa pekee ili kila atakaye mwamini apate uzima wa milele. Haleluya! Apate uzima wa nini? Wa milele. Yule atakaye kataa kuamini amefanya nini? Halo? Amefanya nini? Amelaaniwa. Nani anasema hivyo? Asiyeamini amefanya nini? Kumbe mnasoma mnafika hapo 16. Amehukumiwa. Very good. Yule ambaye amekataa kuamini amefanya nini? Amehukumiwa. Dunia hii Mungu akijua ya kwamba iko katika hukumu, kwa sababu ilimkubali shetani, akaweza kumlisha mama yetu Hawa nini? Tunda aliyokuwa ameambiwa asifanye nini? Asile. Akafanya uhusiano na yeye, akaweka agreement na yeye. Kama si Mungu alikuja akaintervene, akaleta laana, akawatenganisha, akaweka uadui, mwanadamu angeweza kukubali request ya Yesu pale msalabani, naomba maji ninywe, hangeweza kukubali. Mungu ndiye anaanzisha uhusiano wake na nani? Na mwanadamu. Na ndio maana wapendwa, kila wakati Mungu anasema kama unataka njoo. Kama unataka fanya nini? Njoo. Na ukija kwake hautaenda ukiwa vile ambavyo ulikuwa. Ukitoa maisha yako kwa Yesu Kristo, nikitoa maisha yangu kwa Yesu Kristo, ukweli ni ya kwamba maisha yetu yataweza kuwa maisha mazuri hata kama tuko katika dunia ya dhambi, maana kuna ushindi unaopatikana katika Kristo Yesu. Yesu anasema nipe maji ninywe, naona kiu. Watu wa Mungu, ni wewe mwenyewe utanyosha mkono wako na kumnywesha huyo Yesu ili kiu yake iweze kuisha. Ni wewe mwenyewe utachukua hayo maji uweze kukubali ombi lake ya kwamba ninahitaji uhusiano wa kudumu na nani? Na wewe. Uhusiano wa kudumu na Yesu Kristo ili aweze kuwa mtawala wa maisha yako, aweze kuwa kiongozi wa maisha yako, aweze kuwa mwelekezi wa maisha ya nani? Na mshauri. Maana yuko na haja na wewe, yuko na haja na mimi, na anataka niweze kuwa na uzima na wala nisipotee. Bwana Yesu asifiwe. Je, mchana wa leo watu wa Mungu, Yesu anapozidi kusema ya kwamba ninaona kiu, hiyo swali lake ama hiyo statement yake, hiyo ombi lake unalikubali? Kwanza fikiria, Ya kwamba Yesu anaomba maji. Je, wewe uko tayari kumpatia hilo ombi anapokuambia ninaomba maji? Having explained ya kwamba si maji anataka, anataka uhusiano. Na si wa asubuhi mpaka mchana saa 7, ni kwa maisha yote. Kwa maisha yote. Ndiye anasema it is a permanent relationship that he is requesting. Hakuna aliyekuwa anaomba maji katika utamaduni kwa sababu ya mahusiano ya muda mfupi. Na katika Biblia imetuonyesha ya kwamba Rebeka alipatikana kisimani na aliombwa nini? Alipeana ama hakupeana? Bwana Yesu asifiwe. Zipora alipatikana kisimani. Yeye alipatikana ama hakupatikana? Halo? Alipatikana ama hakupatikana? Mwanamke Msamaria, Yesu anamuomba maji kisimani akiwa na haja na uhai wake na moyo wake. Huyu huyu Yesu baada ya kuweza kumaliza kazi yake ili andiko liweze kutimia, anasema naona kiu. Haleluya. Naona kiu. Je, uko tayari kumuridhisha hiyo kiu yake? Ombi lake la uhusiano wa milele na yeye, je, uko tayari kumpatia? Yawezekana ikawa mpendwa, wewe mwenyewe ulitoa maisha yako na ukakubali, yes I do. Halo? Lakini kwa sababu ya udhaifu na unyonge wa hapa na pale, ukajikuta umelemewa, ukarudi nyuma. But leo hii ungependa kutoa maisha yako upya kwa Yesu kwa njia ya kusema ninakubali kufanya upya uhusiano wangu uweze kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu kama huyo anayeomba hilo, asimame kwa miguu yake. Mimi sitaki kuendelea kuhubiri, nimemaliza. Sitaki kuendelea kuhubiri. Nataka yule ambaye anaona maisha yake yamepiga kona. Yes, alitoa maisha yake kwa Yesu Kristo. Ni kweli. Aliweza kukubali uhusiano wake ambao Yesu Kristo alimuuliza, je, ungependa kuwa na uhusiano na mimi, uhusiano wa kudumu? Na ukakubali. Lakini katika maisha imepiga kona, imeenda kusini, imeenda chini, imeinuka, imeshuka katika maisha. Kwa sababu ya madhaifu na manyonge yaliyoko katika maisha ya mwanadamu, ukaweza kuwa umeteleza, umerudi nyuma, umekuwa udhaifu katika imani, uhusiano wako na Mungu umekuwa na maswali mengi, lakini ungependa Mungu aweze kukutia nguvu siku ya leo uweze kuwa na uhusiano mpya na huyo Yesu Kristo. Asante sana kwako wewe ambao umesimama. Asante. Thank you so much. May God bless you. Among us, katikati yetu, yawezekana ikawa iko na mtu ambaye yeye uhusiano wake na Mungu uliharibika, na leo hii anasikia Yesu akiomba uhusiano mpya na yeye. Kuna mtu kama huyo ambaye uhusiano wake alikuwa mshiriki, lakini yeye amerudi nyuma na amerudi kiasi kwamba angependa kufanya upya uhusiano wake na Yesu Kristo hata kwa njia ya ubatizo. Kuna mtu kama huyo? Huyo anataka kuomba naye. A very special prayer kwake yeye. Kuna mtu kama huyo? Yeye alirudi nyuma. Asante sana dada. Yeye alirudi nyuma na anaona ya kwamba hakuna vingine anavyoweza kuanzisha uhusiano wake na Yesu Kristo. Asante sana kijana. Na hebu njooni hapa. Just come, just come front. Vile ambavyo anaona hakuna kwa njia ingine ambayo anaweza kufanya uhusiano wake na Yesu isipo kujitoa upya, kufanya upya maisha yake na Yesu Kristo. Asante sana. Karibuni hapa mbele. Karibuni hapa mbele. Hata kama ni kwa ubatizo, anasema mimi niko tayari kubatizwa ili niweze kupata huo msamaha ambao Yesu Kristo alinipatia. Karibu sana. Panda hapa juu, panda hapa juu. Just enda pale kwa stairs, panda hapa juu. Kuna mwingine? Maana Yesu aliona huyu mtu ni kupotea anapotea, na akaweza kusema tafadhali ninaomba maji. Ninataka uhusiano wangu na wewe wa milele. Uhusiano wangu na wewe wa milele. Si usiangalie wale wengine, maana wale wengine si wewe, na wale wengine si ya kwamba Mungu anaaja na wao, alikuja kwa ajili yako wewe peke yako. Bwana Yesu asifiwe.
Hao ndio Yesu alikuja kuchukua. Hao ndio Yesu alikuja kuokoa. Kama uko katikati yetu na ungependa kufanya upya uhusiano wako na Yesu Kristo, hata kwa ubatizo, njoo hapa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuwa sipendi kuita zaidi ya dakika 2. Kuna mtu mwingine amebaki huko. Sio mimi naitana, mimi naitana kwa ajili, kwa niaba ya Yesu Kristo. Maana Yesu Kristo ndiye anayetaka uhusiano na wewe, si mimi. Haleluya. Sio mimi, hata sio mchungaji, bali Yesu Kristo aliyetoa uhai wake dakika ya mwisho na akasema imekwisha. Hicho ndicho nilikuja kufanya na nimeweza kutimiza. Sasa kudumisha uhusiano ni wewe katika uchaguzi wako na uamuzi wako. Bwana Yesu asifiwe. Wa mwisho, kama kunaye wa mwisho tafadhali, kabla hatujaomba, ambaye amebaki huko. Kama hakuna, ninashukuru Mungu aweze kuwabariki. Pastor, utaweza kuombea ndugu hawa ambao wamesimama kwa miguu yao na wanaomba nguvu ya kuweza kudumu katika uhusiano mzuri na Yesu Kristo, na pia utufungie. Na Pastor Muredi, where are you? Pia nawe utadedicate timu hii kwa sababu ya kufanya upya uhusiano wao na Yesu Kristo, hata kwa ubatizo. And I will just close with
Mtakatifu Mungu wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu wa mapenzi ambaye alitupenda hata alipokuwa duniani akapitia pale Samaria, na ikawa ni lazima aweze kusimama katika kisima mahali ambapo alikutana na yule mwanamke Msamaria. Fundisho la pale ni fundisho la upendo, ni fundisho la kujitoa, ni fundisho la milele na fundisho la uchaguzi, ya kwamba nipe maji. Na ikamulikwa tena na neno la unabii wakati alipokuwa pale Golgotha, kwa ishara ya kuwa ako na kiu, ikiwa inalenga uhusiano wa milele na mwanadamu aliyekuja kumtafuta baada ya kuanguka dhambini. Tunashukuru kwa sababu Yesu, si sisi tuliokutafuta, sio sisi tuliokupenda. Wewe ulitupenda mbele, na leo hii tumesimama kundi kubwa tukisema ya kwamba tumekubali uhusiano na wewe. Tutembee na wewe, uongoze mawazo yetu, mikono yetu ifanye kazi yako, vinywa vyetu vizungumze yaliyo ya haki. Na katika siku zetu hapa duniani, kama mwimbaji wa wimbo tuseme ya kwamba nitembee nawe Yesu hadi siku ya ufunuo wako mara ya pili, ambapo tutaishi na wewe sasa katika maisha ya milele. Tusaidie kusimamia uhusiano huu, tusaidie kulipa gharama ya uhusiano huu, kwa sababu wewe tayari umemwaga damu na ukatununua kwa njia ya dhamana. Tubariki katika kambi hili, kwa neema ya Yesu tumeomba.
Pamoja na hayo, Muumbaji Mfalme, tunakuja mbele zako wakati huu. Tunakushukuru kwa sababu ya vile ambavyo umekuwa mwaminifu kwetu. Umezungumza nasi kupitia kwa sauti ya mtumishi wako, na neno lako limepenya hata ndani ya mioyo yetu, na tukaweza kuangalia maisha yetu, tukaona kweli hatufai mbele ya macho yako. Na Yesu Kristo, ni kwa sababu ya neema na rehema zako ndiyo maana tuko hai siku ya leo. Miongoni mwetu kuna wale ambao wamefanya maamuzi ya kusimama mbele ya kundi hili la watakatifu wako na hata kuaibisha shetani kwa njia ya kupiga hatua za imani kuja hapa mbele wakitangaza Yesu siku ya leo, wangependa kufanya upya mahusiano yao na Yesu Kristo. Baba, tazama uone hawa ambao wako hapa mbele wanasema hata kwa njia ya ubatizo Yesu Kristo, wangependa kutangaza mbele ya watu wengi kwamba wao ni wako Yesu Kristo. Yesu, tunakuita ili ukawakubali jinsi walivyo na ukakubali kutembea na wao na kuwa na nafasi ndani ya maisha yao. Baba wa mbinguni, naomba ndani ya mioyo yao Waweze kuanzisha imani yako itakayosimama milele hadi wakati utakaporudi mara ya pili. Baba, wao pamoja na sisi, ombi letu ni moja ya kwamba utakapoonekana mawinguni, sote tuwe tumeandalika kwa ajili ya kuishi milele. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba kwa imani.
Thank you so much. May God bless you all. Naomba wazee ama church clerk aweze kuchukua majina ya hawa na chukua majina ya hawa ili at least tuweze kushughulika vile inavyostahili katika kazi yao. Otherwise, Mungu aweze kuwabariki na neema ya Mungu iweze kuwazingira.
Maisha mapya ya urafiki na mapenzi na huyu Yesu. Nataka niwasalimu katika salamu za upendo wa Yesu. Bwana asifiwe. Salimiane hewani, Bwana asifiwe. Happy Sabbath. Asante, tunashukuru sana. Hivi nikiwaletea salamu za upendo kutoka kwa ndugu zetu upande wa Pambazuko ambao nimeacha wakiendelea pia na program vizuri sana. Leo ni siku ya Sabato ambayo Mungu ametubariki na tunawatakia mibaraka ya Mungu. Naona washiriki wako smart kabisa. Nilipoingia niliona kwaya zote za makanisa tatu, hata Mwitethia wako na shati. Na hii shati ni mpya. Hii shati ni mpya. Hii shati ni mpya. Yaani Mwitethia msimamo wanaume bila koti. Bila koti. Mwitethia wanaume bila koti. Hii bila koti. Toa koti. Nasimamisha Mwitethia kwa maana ndio tu alikuwa amebaki nyuma. Lakini mwaka huu, hebu angalia, hebu angalia hiyo picha. Hebu angalia hata mtu yuko kwa, hebu angalia hiyo picha. Amen. Na tutapigwa picha na wao leo. Na koja vile vile mnapendeza sana, ambassadors wanapendeza sana, watoto wetu wanapendeza sana, na washiriki wanapendeza sana. Sabato ya makambi ni siku ya ushindi, ni sabato ya furaha ambayo tunakuja kumwabudu Bwana wakati ambapo sabato mbili zinapatana. Sabato mbili, sabato ya juma ambayo ni sabato ya kila wiki, na sabato ya makambi ambayo inakuja kila mwaka mara moja. Wakati sabato mbili zimekutana, huwa haiitwi sabato. Kama leo si sabato hii, hii inaitwa sabato kuu ama High Sabbath. Wakati sabato ya majuma na sabato ya makambi zinapokutana, hiyo sio sabato ya kawaida.